Kabocha wewe, saa 7 hii mchana kweupe hata hazana ijalia. Umeenda kuchukua chakula, umeingia na chochooni, unakula chakula chooni, una matatizo gani? Si umefunga wewe? Imekuwaje unatoka na chakula unaingia na chochooni kwenda kula mtu mzima kama wewe? Unanizalilisha Kabocha. Hebu kama unajua kabisa una matatizo ama uwezi kufunga kwa siku ya leo, si unakuwa unasema mpenzi wangu jamani. Mbona Mungu anasikiliza maombi kama hayo na anaelewa kwamba jamani leo siko vizuri, unasamehewa kuliko kufanya huo ufuska unaofanya kuchukua chakula kwenda kujifichia chooni, unanidanganya mimi nimefunga. Sasa mimi unanidanganya mimi nitakusaidia nini? Siku ya siku kwenye jehanamu huko kila mtu atachomwa na moto wake. Hivyo unamdanganya Mungu wako aliyokuumba na sio mimi Kabocha, unakosea. Unaona nilivyo nina haya. Na leo hivi mambo yako yataeleweka.
Assalamu alaikum.
Hata aibu uone. Wale kumsalamu.
I am here, I am Shamsa Ford, aka cha usiku. Nimetoka mbali mbali hatari, United States of Sumbawanga, Tanzania moja, upo binadamu.
Sasa umetoka United States wewe jini Shamsa Ford. Kilichokuleta hapa na mwezi mtukufu kama huu kitu gani? Umeingia kwenye mwili wa kiti wako, umeenda kulia chakula chooni.
Kiti wangu alinilalamikia fika hujamwekea daku, kwa hiyo cha kifanya yeye kakuta lile daku lake kaja kukazia swaumu huku. Kwanza sunna kukazia swaumu wallahi.
Atakafilai walai ladhimu Kabocha. Huyo kiti wako ananikosea mimi. Ajala daku huyo. Daku amekula lakini tu ni ufirauni wake, hana lolote ambalo linafanya yeye ashindwe kufunga. Mwanamume shababi kabisa, uwezo anao. Afadhali mambo hayo ningeyafanya mimi ambaye nimehamia dini nisioijua na utu uzima. Nimetoka nilikuwa na dini yangu mimi ni ya Kikristo. Huyo kiti wako kanibadilisha, nimekuwa Muislamu kwa sababu ya hiyo ndoa yake. Lakini mwisho wa siku yeye baada ya kunielimisha mimi, yeye ndo anafanya mambo ya ufuska kama hayo. Je, mimi ninajifunza nini kupitia mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Ramadhani. Kwanza licha kula daku, kiti wangu amenieleza kuwa ana vitu vingi anavyopaswa asifunge. Ana umagonolea, kisonono, kaswende, HIV na kikubwa zaidi kiti wangu ana vidonda vya tumbo.
Kwa hilo ninakataa.
Oh.
Tena ninakataa haswa kwa sababu huyo kiti wako na miezi naye 6 kwenye ndoa. Sijawahi kusikia hata siku moja akizungumza hilo swala. Uje uniambie wewe leo. Hapo mnaniongopea. Tena mnachokifanya mnakuwa mnakosea kabisa wewe na huyo kiti wako. Lai wa ilai ladhimu.
Hey.
Wewe jini Shamsa Ford. Kwanza mimi ninavyojua kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani kama huu, majini yote yanakuwa yanafungiwa minyororo huko. Sasa wewe umetokaje tokaje mpaka umefika hapa?
Nimetokaje tokaje mpaka nimefika hapa? Mimi nimetoroka, nimepitia njia za panya binadamu hupo. Ubwabwa mtamu huu. Na nakwambiaje koti yangu? Mie mwanamke mwenzako Shamsa Ford, japo mimi jini. Tufichiane siri. Jambo jengine linalomlazimu kiti wangu asifunge nipo period mie.
Toba.
Na bleed na mwaga.
Hey!